Kitu ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe katika huu mwezi ni wewe kutambua thamani yako. Thamani ina tabia ya kupanda na kushuka kulingana na muda na mazingira. Kwa hiyo ukiona thamani yako inashuka, hebu angalia mazingira ambayo upo. Unajua dhahabu inaweza ikawa inakanyagwa kila siku na ng'ombe zizini, lakini wewe ukiipata ina thamani sana kwenye maisha yako. Dhahabu inaweza ikawa inachezewa sana na nyani porini, lakini wewe ukiipata ina thamani kubwa. Jua kwamba Mungu kakuweka wewe wa thamani sana. Ezekieli 16, nenda kaisome. Mungu alikuona unataabika, akakuchukua, akakuogesha vizuri, akakutakatisha, akakuweka wa thamani sana. Hata Christina Shusho aliimba, thamani ya wokovu wangu anayejua ni muumba wangu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Hebu angalia ni mazingira gani ambayo unakaa. Hayo mazingira yanaweza yakawa sababu ya wewe kushuka kiuthamani. Nimekwambia kwamba thamani huwa inashuka na kupanda kulingana na mazingira. Hebu angalia wale watu wanaotambua thamani yako, acha kujisumbua na wale watu ambao hawatambui ulichonacho. Wafuate wale ambao wanatambua ulichonacho. Ubarikiwe sana.